Katika kijiji kimoja kulikuwa na mkulima mmoja jina lake Kwesi. Kwesi alisifika kwa uvivu wake kijijini hapo. Alikuwa anaamka muda umeenda sana, na akiamka alikuwa na tabia ya kukaa chini ya mti wa mbuyu na kuanza kutafakari juu ya vitu vyote vizuri alivyotamani avipate katika maisha yake. Shamba lake lilikuwa na magugu na wadudu walishambulia kwa wingi sana mazao yake. Hii yote ni sababu tu Kwesi hakuwa na muda wa kufanya kazi kwa bidii shambani kwake. Siku moja Kwesi akiwa kajilaza chini ya mbuyu, aliona mstari mrefu wa siafu wakitembea juu ya ardhi kuelekea kwenye kichuguu kilichokuwa karibu na mbuyu ambao siku zote umekuwa ukimpatia kivuli Kwesi. Kila siafu alikuwa akanyoosha mstari na hakuna hata mmoja aliyepoteza mwelekeo. Kila siafu alihakikisha anaufikisha mzigo wake salama na kwa uhakika. Baada ya kuona hayo, kwa mara ya kwanza Kwesi alijisikia aibu sana. Alijiuliza, kama viumbe wadogo kama hawa wanafanya kazi kwa kujituma kila siku bila kuchoka, kama wadudu wadogo kama hawa wanaweza kutimiza malengo yao kwa kujituma kwa namna yoyote, inakuwaje mimi nashindwa hata kutunza shamba langu? Usiku ule Kwesi aliutumia kutafakari na alijiuliza sana, kama siafu wanaweza kufanya kazi kwa bidii na kujitunzia chakula kwa ajili ya muda ujao, kwa nini mimi nishindwe? Siku iliyofuata Kwesi aliamka asubuhi mapema sana na kuchukua jembe na fyekeo na kuingia shambani ili aweze kuyapunguza magugu. Ilikuwa ngumu sana mwanzoni, kwani mikono yake ilimuuma sana. Pia alipata maumivu ya mgongo, lakini kila alipokumbuka namna ambavyo siafu hawakukata tamaa licha ya ugumu waliokutana nao, alipata nguvu na kuendelea kujituma. Akalima upya shamba lake, akapanda mbegu mpya na kupalilia vizuri mazao yake na kumwagilia pia. Baada ya wiki kadhaa, shamba la Kwesi lilibadilika. Kilichokuwa kichaka kikawa shamba zuri ambamo ndani yake mazao yalirefuka sana, pia yakawa yenye afya njema. Wale waliokuwa wakimbeza Kwesi hapo mwanzo kwa uvivu wake, sasa walianza kutamani shamba lake namna ambavyo lilikuwa linawili. Siku moja Kwesi alikaa chini ya ule mbuyu akalitazama shamba lake na kujisemea moyoni mwake, hakika kujituma na kuacha uvivu kunalipa kama ambavyo siafu walinionyesha. Na aligundua kuwa ule uvivu aliokuwa nao ndio ulikuwa chanzo cha kumrudisha nyuma kimaendeleo. Kwa sasa haishi tena katika uvivu na badala yake anaishi katika njia kuu ya kujituma. Lakini pia Kwesi alikiri kuwa kwa hakika akajifunza kitu kikubwa, kuwa mafanikio hayaji kwa kuyawaza tu, bali kwa kuweka juhudi na kusonga mbele bila kujali changamoto unazokutana nazo. Kutokea siku hiyo, Kwesi aliishi akiamini katika kujituma kwa kila jambo bila kujali changamoto anazokutana nazo. Kwesi akawa ni mtu mwenye mafanikio makubwa sana kijijini hapo. Ukitazama katika maisha yetu ya kila siku, tunajifunza kuwa hata wadudu wadogo wanatosha kutufundisha kuwa kufanya kazi kwa juhudi bila kuchoka ndio njia pekee ya kupambana na uvivu. Acha uvivu.